Ukishindwa kuelewa hili, utashindwa kusamehe. Na Biblia inasema msiposamehe na mimi siwasamehe. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana atawafanya hivyo kama yule bwana ambaye alipelekwa kwenye kutesa. Kwa nini? Yuko Mungu anaishi ndani mwako mwenye kusamehe. Sasa utaachaje kusamehe? Manake mahali ambapo katika hali ya kibinadamu huwezi, unaomba yule Mungu ambaye ndani yako mwenye nguvu ya kusamehe makosa, maovu na dhambi, anakupa neema ya kusamehe hata kama umefanya jambo baya kiasi gani. Kuchagua kusamehe, lazima uelewe msamaha kwa kina. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapenzi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usishughulike na mtu. Biblia inazungumza kisasi ni cha Mungu. Wewe samehe tu, afu mambo mengine mwachie Mungu. Haleluya. Na ukisamehe wala huna haja ya kusema Mungu mlipie kisasi. Unasamehe, unaacha tu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu hizi kwa dakika kama 20 niongee kuhusu jambo la 4 ili Jumapili ijayo nimalizie jambo la 5. Eneo lingine la kuhakikisha kwenye maisha yako lazima umakini kwenye kufanya uchaguzi. Jambo la 4. Unataka tuendelee? Tumalizie? Au tuishie hapa? Hata kama mseme mimi nitaendelea. Maanake naona hata kusema hamtaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lingine la kuwa makini kwenye maisha yako kwa habari ya uchaguzi ni eneo la marafiki. Fanya uchaguzi sahihi kuhusu marafiki. Amen. Fanya uchaguzi sahihi kuhusu marafiki. Haleluya. Hili ni eneo la mahusiano. Tuanze kitabu cha Mithali sura ya 13, nisitumie muda mrefu sana hapa. Naomba Mungu hizi dakika 20 zinitoshe. Amen. Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Mithali 13:20, Biblia inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Hapa ninaona uchaguzi. Amen. Ninaona uchaguzi. Na hili eneo ni muhimu sana hasa kwa vijana. Nimesikia amina moja tu, alafu amina yenyewe haina nguvu. Nimesikia amina ya Anet tu, alafu amina yenyewe haina nguvu. Amen. Sijasikia amina ya Recho wala ya nani. Anasema enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Manake lazima nijue rafiki yangu yukoje. Lazima niweze kuchagua nani natembea naye, nani naambatana naye. Anazo hekima za kunifanya na mimi niwe na hekima. Ninachota nini kutoka kwake? Ninavuna nini kutoka kwake? Kama marafiki zangu ni wapumbavu, nijue kuna kuumia katika upumbavu wa rafiki zangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima kuwa makini na marafiki unaochagua kuenenda nao, kwa sababu Marafiki wanaweza kubadilika. Amen. Rafiki anaweza kugeuka. Rafiki anaweza kukufanyia kitu kibaya leo, ukasema ni rafiki yangu, alafu baadaye ukamshangaa imekuwaje. Bwana asifiwe sana. Angalia kitabu cha Zaburi ya 55 mstari wa 12 na wa 10 hadi wa 14. Zaburi ya 55 12 14. Zaburi ya 55 12 14. Rafiki anaweza kukugeuka. Rafiki anaweza kubadilika. Kwa uwe makini na marafiki unaochagua. Zaburi ya 55 12 14, Biblia inasema. Zaburi ya 55 12 14, Biblia inasema. Kwa maana, Zaburi ya 55, kwa maana aliyetukana si adui. Kama ndivyo ningevumilia. Maana najua huyu ni adui, ningevumilia. Aliyenitukana sio adui, kama angekuwa ni adui, ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu sio anayenichukia. Kama ndivyo ningejificha asinione. Amen. Yaani aliyenijia juu, ambaye anijitukuza juu yangu, yaani ambaye ananinyanyasa, si yule ambaye ananichukia. Kama ni hivyo ningejificha mahali asinione. Amen. Anasema bali aliyenitukana, aliyejitukuza juu yangu, bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Wewe ndio umenifanyia hayo mambo. Rafiki yangu tuliyejuana naye sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Maanake hata kanisani tunaenda wote, ni wewe. Tunapeana mashauri, ni wewe. Tunashauriana, tunaenda nyumbani mwa Mungu pamoja, tunaingia na kutoka ibadani, lakini leo mbona umenifanyia hivi? Nachotaka kusema hapa kwamba rafiki hata kama mnaenda naye kanisani anaweza kugeuka siku moja. Amen. Kwa ni vizuri kuwa makini katika kuchagua marafiki, kwa sababu rafiki anaweza kubadilika. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpe Bwana makofi na vigelegele na shangwe. Angalia Zaburi 38 na mstari mmoja wa 11. Zaburi 38:11, Biblia inasema. Zaburi 38:11 anasema. Haleluya. Zaburi 38:11, neno la Mungu linasema hivi: wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu. Wanipendao na marafiki zangu wamekaa mbali kabisa na pigo langu. Yaani ninapita mahali, napita kwenye mapito fulani, lakini wale watu wote walikuwa wasema tunakupenda mchungaji, tunakupenda sijui mama nani, sijui tunakupenda rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu. Sasa leo napita kwenye pito fulani gumu, wanakaa mbali. Marafiki wanaonipenda na marafiki wanakaa mbali na hali zangu na pigo langu, wako mbali wala siwaoni. Amen. Anasema hivi, naam, karibu zangu wamesimama mbali. Yani walio karibu yangu mimi wako mbali. Sasa watu huwa wanabadilika. Amen. Watu wanafanyaje? Marafiki wanaweza kufanyaje? Kubadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Rafiki wa kweli anapenda kila siku. Rafiki wa kweli yuko karibu naye wakati wote, karibu naye wakati wa uhitaji. Lakini rafiki wa kweli huwa anajitoa kwa moyo wote.
Rafiki wa kweli ni rafiki mwenye kufariji wakati wote. Unapopita katika hali fulani, rafiki wa kweli, kwa lazima uweze kuainisha marafiki wa kweli na marafiki ambao sio wa kweli. Amen. Bwana asifiwe sana. Mithali sura ya 18, Mithali 18 mstari wa 24. Alafu tumalize na Yohana 15 mstari wa 13. Mistari hiyo miwili tumalize mafundisho yetu ya leo. Mithali 18 mstari wa 24 na Yohana 15 mstari ule wa 13. Mstari wa 24 Mithali anasema hivi: ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Amen. Anasema anayejifanyia marafiki wengi anajitengenezea marafiki wengi kwa shida zake mwenyewe, kwa uangamivu wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ajifanyie rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Maana yake hapa lazima niweze kufanya uchaguzi, nichague vizuri, kwa sababu marafiki, nikiwa na marafiki wengi hawa wanaweza kuwa wakawa na matokeo mabaya kwangu, lakini kuna rafiki mmoja ambaye huyu anaweza kuambatana na mimi kuliko ndugu yangu aliyezaliwa naye tumbo moja. Naam. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.